Wagustu bihara alilmi, sasa mimi niliogelea katika bahari za ilmu. Bihara alitumia jamu bahari za ilmu, min qabli nash'a, kabla sijazaliwa. Wakati huo nilipoogelea, akhi wa rafiki kana Musa bin Imrani, ndugu yangu na rafiki yangu alikuwa ni Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Sasa hapa ya maneno ni mapana sana, muda hamna. Kwa nini asema hivi Sayyidina Abdul Qadir Jilani? Ukirudi Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam anaenda sasa kupanda ngazi ili aweze kufika kwa Mwenyezi Mungu. Neno lake la kwanza la Mwenyezi Mungu kumwambia Sayyidina Musa, alimwambia fakhlana alayka innaka bil wadi muqaddas tuwa. Musa ulifuata moto, lakini hapa hakuna moto, hapa umekuja kwangu mimi Mungu. Sasa kabla hatujafanya chochote, fakhlana alayka innaka bil wadi muqaddas tuwa. Musa nakuomba uvue viatu vyako uweze kukanyaga ardhi ukiwa peku peku. Al-Imam Qurtubi katika kuiendea aya hii, samahani, Fakhruddin Razi katika kuiendea aya hii anasema Musa alikuwa anagewa adabu, ndio kitu cha kwanza kabla kugewa elimu na ucha Mungu. Kwanza Mungu alimpa adabu, ndio asikuja kuambiwa uvue nini, kwa sababu kielimu mwanadamu na ardhi, mwanadamu ni bora zaidi, lakini kielimu hakuna viumbe waliokuwa bora zaidi kama mitume ya Mwenyezi Mungu. Alafu Musa ni ulul azmi, ni katika mitume mitano bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu, basi Musa ameingia. Kwa hiyo Musa hapa anagewa adabu, pamoja ni mtume, pamoja ni ulul azmi, ameshatimia, anataka kupanda ngazi afika kwa Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza Mungu kwanza anampa adabu, fakhlana alaika, aiheshimu ardhi. Kwa nini aiheshimu ardhi? Kwa sababu ardhi ile ilikuwa na kitu katika vitu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu anamfundisha adabu ya kwanza, kwanza kuheshimu vitu ama kuheshimu ngazi za Mungu. Kwa aya hii ndio maana kule Sayyidina Abdul Qadir akasema sharabtu bi tauhidi ilahi mubasmila saakhtim bidhikri alhamidi mujammila wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri alquli takammula. Aya maneno unaweza kusema tafsiri zote za aya unaweza kusema ni bismillah. Wa arsala fina Ahmad alhaqa qayyada nabiyan bihi qama alwujud wa qad khala fa'allamana min kulli khairin muayyadin wa adhhara fina alhilma walilma. Hapo naweza kusema wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nini anachokusudia kusema Sayyidina Abdul Qadir baada ya kuwa bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, akasema sasa fayataliban izzan wa kanzan wa rifatan, ewe muridi wangu unataka utukufu, ewe muridi wangu unatafuta mafanikio duniani mpaka akhera. Min Allah, kwanza utambue utukufu, uwalii, chochote unachokitaka kinatoka kwa nani? Sasa fad'uhu bi asma'i ula, jipinde kufanya nyiradi ulizogewa na shehe wako, na nyiradi hizo hazitonasibika na chochote, bali zitanasibika na majina na dhikri za Mwenyezi Mungu, ndizo zitakazokupa utukufu na uwalii na mafanikio yako duniani mpaka akhera. Lakini sasa sharti linalokupa muridi wangu, fakul binkisari baada tuhri wa qurba, kuwa mnyenyekevu, sio sema, kwa sababu huwezi kusema kitu ambacho haunacho ndani ya moyo, wala huwezi kuwa kitu ambacho unacho ndani ya moyo afu sio unaweza kusema. Maana kun binkisari, kuwa mnyenyekevu, kuwa na adabu unapoiendea hiyo dhikri. Na dhikri ya kwanza ni ile aliyoambiwa Sayyidina Musa, fakhlana alaika, ni ile ngazi unayopandia kwenda kumtafuta Mwenyezi Mungu. Ngazi ni Mazawiya, ngazi ni shekhe. Mmemwelewa Sayyidina Abdul Qadir akhi wa rafiki? Sasa sema maneno yangu, maneno ya mwenye hadhara. Nasema leo sizungumzi yangu mwenyewe, sababu kuna mwalimu wangu atakuja kuzungumza. Kwa hiyo nachukua dakika 5 hizi kuzungumza maneno ya mwenye hadhara yake. Tushaelewana hapo? Utakuta Sayyidina Abdul Qadir anarudi na mnasaba wa aya za Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. Ndio maana anasema akhi wa rafiki, na akhi wa rafiki marudi mara mbili.
Mara ya kwanza, mara ya pili imekuja baada ya Musa kashagewa alifogewa. Musa sasa yuko katika hatua ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, lakini Mungu akamrudisha tena, akamwambia sasa mafanikio yako yatapatikana, uende sasa Majma al-Bahrain au amri ya hukuba, ukachukua ilmu ya kufika kwangu mimi. Na haikuwa ilmu nyingine, ilikuwa ilmu ya tariqa ama ilikuwa ilmu ya tasawufi. Akakutana na mwalimu wa tariqa na mwalimu wa tasawuf, anasema Sayyidina Khidri alayhi salatu wassalam, akagewa sharti kwamba atembee mpaka akutane na Majma al-Bahrain. Maana yake tunaelekezwa safari hiyo ya ilmu ya tariqa si mchezo, ni safari kubwa, ni safari ndefu. Ndio maana Mungu akampa sharti Sayyidina Musa hata tablugha majma al-bahrain au amdhi ya hukuba, au amdhi ya hukuba. Mufasirina wengi wamekubaliana ni mwendo wa miaka 80 mpaka 100 ndio Sayyidina Musa akachukua ilmu ya tasawuf. Ni ilmu ya kawaida hiyo? Ni ilmu ya kawaida? Na ndio maana sasa kwa kweli mwenyewe si ya kawaida. Mwenye kutoa nani? Mwenye kutoa ni Khidri. Musa anamfuata mwalimu, lakini Khidri alayhi salatu wassalam alimfuata Sayyidina Abdul Qadir Jilani akamkalisha miaka mitatu, ndo akasema akhi wa rafiki kana Musa bin huyo ndo Sayyidina Abdul Qadir Jilani. Kwa hiyo tuachane na hayo, muda haupo, na sasa nimkaribishe mwalimu wangu, lakini kwa kumalizia kwamba ngazi aliyotuelekeza Sayyidina Abdul Qadir Jilani ya kwanza kabisa tuiheshimu ni ile ngazi ya kutufikisha sisi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Sayyidina Musa ngazi yake ilikuwa ni ardhi, na sisi tumegewa ngazi hiyo ni haya mazawia. Hatuwezi, pamoja na nyiradi zetu, pamoja na elimu zetu, mafanikio yetu yatakuja baada ya kuyatumikia mazawia. Lakini baada ya kuwa tumepata ardhi kama Sayyidina Musa kwanza amefika katika ardhi, lakini jambo la pili ni shehe. Jambo la pili nini? Ikiwa Sayyidina Musa ngazi yake ya kwanza mama fakhla na alaikum, iheshimu ardhi. Na Imam Fakhruddin Razi anasema watu baadaye walimrejea Sayyidina Musa kwamba haya, ulijuaje kwamba unaongea na Mungu sanamu? Ile sauti ilikuwa ikitoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, juu, chini, kwa wakati mmoja na kwa neno moja, nikasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, huyo ni Mwenyezi Mungu. Na maana kule Sayyidina Abdul Qadir akasema dharihi ya baitullahi man jaa zarahu, kaburi langu mimi nitakapokufa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, yeyote atakayetiania kuja kunitembelea Baghdad basi ameendea Kaabatul Harami. Sasa watu wanashindwa kumuelewa Sayyidina Abdul Qadir, je, ni nani? Kwa nini Mungu mpaka kaburi lake liwe ni kubwa lake liwe ni kwamba ni kama Kaaba ya Mwenyezi Mungu? Muulizeni Ibn Qayyim Jauzi. Ibn Qayyim Jauzi amenukuu maneno akasema, nimemnukuu Ibn Aqil, wanazuoni wanasema sa'alani sa'il mayuma afdal Kaabatu musharrafa. Je, aliniuliza mwenye kuniuliza kipi bora, Kaaba tukufu ama ile kubwa la Bwana Mtume Qubbatul Khadara, nini bora katika ardhi ya Mwenyezi Mungu? Ibn Aqil kwa maneno Ibn Qayyim amesema, kwa Ibn Aqil akasema, in kunta mujarrada Kaaba fal Kaaba afdal, ikiwa nakusudia Kaaba basi Kaaba ni tukufu zaidi kuliko ardhi, kuliko kuba na kitu chochote. Lakini ukikusudia kilichopo ndani ya kuba ambaye ni jasadi sharifu, basi wallahi, akaapa wallahi, hakuna chochote kati ya ardhi na mbingu kitakachokuwa bora kuliko kiwiliwili cha Bwana Mtume Muhammad bora mbele ya kuba la Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana Sayyidina Qailani akasema dharihi ya baitullahi man jaa zara, kaburi langu mimi ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, atakayekuja kunitembelea mimi amekuja sawa sawa mtu aliyetia kwenda Maka. Maana yake umeendea ilmu, umeendea ucha Mungu, umeendea Qur'ani, ndio ilolala pale katika kuba. Na haya mazawia sisi maana yake ndio elimu zetu ziko hapa, ndio cha Mungu wetu uko hapa, kila kitu kiko ndani ya mazawia yetu. Kubwa turudi katika maneno ya Sayyidina Qailani na mafundisho yake kwamba tushikamane na mazawia, ndio ilmu iliyoko pale. Masala ni mengi sana, lakini muda hakuna. Kubwa turudi mazawiani. Baada ya kurudi mazawia, jambo la pili na la muhimu, tumsikilize shekhe anasemaje. Mwenye Shekhe Muhammad anasema shikamana na kitabu kisichochanika, yale mwenendo wa shekhe wako. Basi na si maneno yake, ni basi Abdul Qadir Jilani, wa insada al-maqdur au saqata al-qadar ila shaykh haqi fi haqiqati bari fakun fi ridahu wa tabi muradi wadu ma kunta tusari. Sawa sawa, asema wakun indahu kalmayit inda mukhtasir yuqallibuhu ma shaa wa huwa mutari fasallim lahu fima tarahu wala yakun ala mashhur fathamma mukhali.
Fi qissati al-Khidr kifaya biqatli ghulam al-kalim yudafi. Shekhe, ukienda kwa shekhe na Mungu akajalia kupata taufiki ya kwenda kwa shekhe, basi wewe kila kitu chako kiweke pembeni. Una ilmu iweke pembeni. Wewe unafanya ibada bora sasa, wewe weka pembeni kila kitu, acha yote, fata shekhe anataka nini, shekhe anasema nini. Na Mungu amejalia Sheikh Muhammad katuongoza kiasi alichotuongoza, akamwachia Said Uthman Said Bukhari. Said Uthman ametuongoza kiasi alichotuongoza, amemwachia bwana mwingine Said Ali. Sisi hawa ni mabwana zetu, yale yote tuliokuwa nayo si kitu. Kama tuna ilmu, kama tuna ibada, kama tuna uchamungu si kitu. Tusikilize shekhe anasemaje, shekhe anatakaje, hayo hayo. Na shekhe hatukumuona, lakini mabwana alokana shekhe wapo, wasikilize na wanasemaje. Leo Said Ali anasemaje? Haya ndiyo ya kufanya sisi tufike kwa Mwenyezi Mungu katika hali ya salama, vinginevyo sisi tumeharibikiwa. Huyu bwana wakati yeye yupo, alikuwa ni wakati wa Said Uthman, alizungumza maneno mawili alishia kuniambia, na haya maneno mawili yote ni mazito. Jambo la kwanza nimalizia hapo, alisema kwamba wakati wa shekhe tulikuwa tuko vizuri sana, na huyu bwana alikuwa hivi sasa alikuwa ni mwanafunzi mwenzetu, akimaanisha nani? Said Uthman. Lakini sasa shekhe amekufa, na shekhe akishakufa huwa sio kama mimi Uthman, anasema hivyo, sio kama mimi Uthman. Shekhe akishakufa huwa anatarajia kupata msaada wa kile alichokuwa kikifanya kiendelee. Sasa kitaendeleaje? Atafute mtu wa kushika yale makamu, asa wawe wanawasiliana kufikia. Wanatwarika, mtanielewa nikisema hivyo. Wawe wanawasiliana katika kufikisha kile ambacho bado akiwa hai akijafika, si kwamba akishakufa ndo kamaliza, hajamaliza. Kwa hiyo katika sisi sote hakuna anafika makamu haya isipokuwa huyu bwana Said Uthman Said Bukhari. Kwa hiyo huyu sio mwanafunzi mwenzetu, huyu ni bwana wetu hivi sasa. Akimaanisha nani? Said Uthman Said Bukhari. Nasema tena, wakati wa shekhe tulikuwa tuna raha, na walikufa wakati wa shekhe wote wana raha, maana akifa shekhe huinua mikono. Lakini tabu ya leo kwamba kama utafanya kumridhisha shekhe, shekhe hawezi kuwa radhi mpaka umridhishe bwana, na bwana yuko kimya. Wewe utafanya kumridhisha Said Uthman, maanake tuna hatari ya kwenda motoni kwa sababu tu hatumridhisha Said Uthman. Sasa bwana alikuwa ni sharifu tena ni shekhe, leo hayupo. Leo tumwachia mtu sio sharifu wala si shekhe. Je, tuna usalama kweli sisi? Turudini katika mwenendo na maneno ya mawalii, tusipoteze muda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Allah illa Allah, la ilaha illa Allah, la Allah